Sasa leo vikao vya bunge vimeendelea na jambo ambalo limezuka mule bungeni ni bando, vifurushi.
Mm. Vifurushi.
Na hii imekuja baada ya mbunge wa Iramba Mashariki mkoani Singida Francis Mtinga
Eh.
Asante.
Mm.
amelalamikia swala la muda wa vifurushi vya simu, yani sisi tunajua kama bando.
Eh.
Mm.
Bando.
Aha.
Muda.
Sasa nasema unaisha, yani unajiunga bwana, bando ni la wiki, linaisha kesho kaka.
Eh.
Yani umejiunga leo unategemea labda liishe leo Ijumaa, liishe Ijumaa
Eh.
Labda
ijayo.
Leo Alhamisi liishe, liishe Alhamisi ijayo.
Alhamisi leo. Alhamisi ijayo unajiunga leo muda kama huu, ukiingia Instagram ukarudi TikTok kidogo,
Lakini ngoma ile kuwasha data.
Mm.
ukaja kuperuzi kidogo hapa WhatsApp, kaka unapokea ujumbe.
Eh.
Mashirika haya yamekuwa yakituibia, Mheshimiwa Spika.
Ndio.
Hivi ni kwa nini bando zina expire? Simu ni ya kwangu,
Mm.
Ndio.
nimenunua bando kwa fedha yangu, halafu unanilazimisha nitumie kwa muda unaotaka wewe.
Mm.
Kwa sababu tunaibia wananchi, tunaibiwa, tunaona. Kwa nini unipangie kutumia bando langu?
Eh. Ndio.
Mimi si ndio najua umuhimu wa mawasiliano, ndio maana nikanunua lile bando la wiki moja.
Sana.
Kama nimeamua kulitumia taratibu, wiki moja imeisha, nimeweka akiba, kwa nini wewe ulikate?
Haiwezekani.
Kabisa.
Haiwezekani. Kwa nini inakuwa hivyo?
Eh.
Yaani pesa ni ya kwangu. Pesa haina expire date.
Anza kwanza kwenye simu.
Simu ni yangu.
Umepambana kuinunua.
Pesa ni yangu.
Eh.
Ndio.
Starehe ambayo nataka niipate kupitia kifurushi ni ya kwangu.
Ndio.
Eh.
Alafu wewe unakuja kuniambia bando lime expire. Why? Acha liende mpaka pale nitakapotumia nikimalizana na ile MB ya mwisho.
Eh.
Ndio sasa useme jamani, tunashukuru umemaliza MB zako 800.
Safi.
Sasa bana,
Naungana na mheshimiwa.
Eh.
baada ya mbunge wa Iramba kusema neno, majibu yakatolewa na serikali kupitia waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia, anaitwa Nape Nnauye.
Eh. Ndio. Naam.
Fundi kabisa huyu, sisi tunamuona, si ndio?
Ala.
Mheshimiwa Spika, swali zuri sana. Imetokea kesi juzi na nadhani watu wengi mmesikia, imesambaa mtandaoni. Na nadhani ndio ambayo Mheshimiwa Spika anairifaa labda na zingine za aina hiyo. Kilichotokea ni nini?
Eh.
Kumekuwa na kila baada ya miezi mitatu kuna wanaruhusiwa watoa huduma kuleta mapendekezo ya mabadiliko ya hizi bando, kwa sababu ni huduma wanazitoa, wanaweza kuamua kupandisha, kushusha, kuongeza magrupu.
Ah.
Kilichotokea juzi, wamepandisha baadhi ya vifurushi, lakini kwenye bango lao wakawa hawajabadilisha kwamba wamepandisha.
Ah.
Ikatokea mtumiaji huduma ameenda kununua kwa kutumia bango ambalo lilikuwa halijabadilishwa.
Ndio.
Sawa sawa na ukienda kwenye kituo cha mafuta ukakuta kuna bei imeandikwa kabla hajabadilisha, kumbe imeshatangazwa mabadiliko, imeanza kuwa effective wakati kwenye bango haijabadilishwa.
Ndio. Ah.
Ndio ikaleta malalamiko yaliyotokea.
Umesikia mtu anasema taarifa.
Na wizara yangu
Taarifa.
Taarifa huko.
imeiagiza TCRA kuwaita watoa huduma hawa ambao hawakufanya mabadiliko kwenye bango lao ili tuchukue hatua zinazostahiki.
Ndio.
Na hivi tunavyoongea wanaendelea na utaratibu, na wakikamilisha hatua zilizochukuliwa zitatangazwa.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, na
Ehe.
Ndio, ndio mama.
tuwashukuru TCRA kwa kuwa na huo utayari, lakini hoja si wote, lakini yako mazingira ambayo yanashawishi wananchi kwamba wanaibiwa.
Ndio.
Si wote, lakini yako hayo mazingira.
Ndio.
Sasa mazingira ni kama haya, ukishasema mtu anapata 1 gigabyte apate 1 gigabyte. Kama humpi hiyo 1 gigabyte ulipaswa huo umesema, na kwa utaratibu kawaida kabisa ni kwamba umemuibia, kwa sababu yeye ameangalia tangazo na akanunua kwa tangazo lako.
Ndio.
Kwa mimi sijui, kwa sababu mmesema mnaendelea kuangalia ili mchukue hatua, hizo hatua ziwarejeshee wananchi kile kilichoibwa.
Ndio.
Kimeibwa.
Kimepotea.
Hivyo unajua hamna kitu kina nini kinakata steam au kinashusha hata morali ya kutumia ile bando. Kama umeona shilingi 2000 napata 1 GB alafu akutana na MB 800. Unajua kuna hali fulani hivyo wanasema natamani niairishe lakini ndo tayari nimeshanunua.
Unakafirika.
Kabisa.
Alafu unaweza ukawapigia mtandaoni nao wakakujibu ambavyo huelewi. Yaani wanatumia lugha ambayo wanajua kabisa hutaelewa kukuelewesha.
Alafu kingine. Mmeminya MB. Mmeswitch, mmefungua zaidi ka speed ka internet. Mimi nikiwasha data zile zinaanza kuload notification.
Mm.
Rrrr. Matokeo yake mimi najua kwamba nimeweka kuna MB 800. Nakuja kwanza sasa kutumia. Niliwasha kwa ajili ya kuload zile notification.
Ndio, ndio, ndio.
Naanza kutumia, nakutana na MB 300.
Kuna ka message kanakuja pale juu. Ndugu mteja, umetumia 70%. Sisi ambao tunatumia ule mtandao.
75%.
75% ya salio lako. Ile kufungua tu kidogo nataka kuangalia jana Aziz Ki amefanya nini? 75%. How?
Sasa kaka, mimi nataka niwahamishe upande huo tuje kwenye upande wa kiuchumi. Sisi tunataka kukua kiuchumi, si ndio? Na sasa hivi teknolojia ndio sehemu ambayo vijana wengi wanafanyia kazi huko Sasa kama kwa shilingi 3,000, kama vijana ambao wanasema 3,000, unapata GB 1.4 kaka, 3,000.
kabisa.
Na sisi ndo tumewekeza kule, vijana wanatangaza biashara zao, vijana wanatafuta wateja kupitia mitandao, connection kupitia mitandao, wanafanya vitu vingi sana kupitia mitandao ambao ni internet, si ndio? Sasa ukiwafanyia hivi kwenye mabando, tutakuwa kweli. Tuna nafasi kweli ya kukua ndugu zangu.
Yaani umeona kwa mfano, Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano kama mimi naomba niongee kwa niaba ya wasanii. Mimi nikiwa kama msanii, kama MC. Kuna muda tupo kwenye groups hizo, umeungwa labda group la harusi fulani. Sasa hivi imefikia hatua kulingana na ufinyu wa bando. Sasa hivi kuna muda nakuta naunga kabando kadogo. Sasa kuna taarifa zingine zinakuwa zinaingia. Inabidi tu pale chini uandike kitu. Sitaki hata kufungua ile kama ni image au nini, kwa sababu namaliza bando. Juzi nimetumiwa kapicha fulani hivi, Nikajikuta sikukafungua, nikakuta nimecheka chini pale.
Ukufungua.
Bwana, kumbe taarifa ya msiba. Yaani kwa kweli, serikali iangalie. Yaani sasa hivi tupewe bando kulingana na
sasa mfano hai pale Kenya. Watu wa Jamhuri ya Kenya. Sasa waziri wao wa habari na teknolojia, yeye bana ameanzisha mpango mkakati wa kusambaza vituo 25,000 kila sehemu pale Kenya kwa ajili tu ya internet, watu kupata internet bure. Na amesisitiza kwamba Free wifi.
Free wifi.
Na amesisitiza kwamba sehemu ambazo zitakuwa mahususi kabisa ni pamoja na kwenye masoko. Kwamba pale ambapo wanauza bidhaa tofauti tofauti pale wamama pale wanakuwa wana free wifi kwa ajili ya kuposti biashara zao, kufanya biashara kupitia mtandao. Sasa kama wenzetu Kenya wanafanya hivyo na wanaamini katika internet na wanapunguzia watu gharama kama hivyo ambavyo wanafanya, sisi tunakwama wapi? Kila siku tunagandamizana bwana.
Ngoja, mimi watu ya Kenya ni mbali sana.
Kila siku bando limepanda.
Mimi binafsi kwangu mimi usimamizi tu kwamba oya, wewe ni mtoa huduma, service provider, sio? Unafanya kazi na taifa ambalo linahitaji kusogea mbele kiuchumi na mambo mengine. Hichi ambacho nataka kufanya hatukielewi.
Ndio.
Shusha.
Kabisa.
Shilingi 1000 nipe MB hizo 800 kwa shilingi 1000.
Hata GB moja.
Hata GB moja sawa. Sisi tunataka kupush watu wafanye biashara kwenye mitandao ya kijamii na nini. Ukiniwekea 3000, 3000.
3000.
MB GB moja.
GB moja.
1.4.
Na yenyewe nikiwasha tu kidogo ishakata. Maana yake ni nini?
Maana yake nini?
Haiwezekani.
Haiwezi kuwa sawa.
Na
Au wanafaidi, kuna sehemu wanafaidi.
Huenda.
Kuna sehemu wanafaidi, ndio maana kama vile hawajali kuhusu sisi.
Huko kwenye kufaidi, Musa wewe pambania huko kwenye kufaidi. Lakini mimi niombe tu serikali itukumbuke.
Nyie.
Tunapitia magumu kipindi hiki.
Maji, umeme,
shida.
Shida.
Bando shida pa kujiliwazia.
Umeme
Umeme hakuna afu na bando sina. Yaani nalala usingizi wa simanzi sana.
Pole.